Somo langu linasema hivi:
Our service says,
ni nani
who
atakayetuviringishia lile jiwe?
is going to roll away the stone for us?
Narudia.
I repeat,
Please, Mungu awabariki. Ni nani
who is he
atakayetuviringishia lile jiwe?
who is going to roll that stone?
Wakati napitia taarifa ya siku ya leo muhimu,
When I was reading the information about today's service,
ndipo nikagundua ya kwamba
that is where I realized
lilikuwepo kusudi la Mungu
that there was God's purpose
ili tuondolewe jiwe.
for the stone to be rolled away for us.
Kwa sababu hiyo,
And because of that, today, there are people
leo hii kuna watu wamewekewa jiwe
who have been stoned, put the stone of death.
la mauti, wamewekewa jiwe
Some people here have been put a stone of death, of diseases, but
la magonjwa, lakini wana maswali: ni nani
they have questions. That who is he
atakayetuviringishia lile jiwe?
who is going to roll away that stone?
Nisikilize kwa makini.
Listen to me very carefully.
Mstari ule wa kwanza, kitabu nitakueleza.
The first verse, I'm going to talk about the book, the chapter.
Hata sabato ilipokwisha kupita,
The Saturday evening when the Sabbath has passed,
kaza sauti mwanangu, kaza sauti. Hata sabato ilipokwisha kupita,
the Saturday evening when the Sabbath ended, Mary Magdalene
Mariamu Magdalena na Mariamu mama yake Yakobo
and Mary the mother of Jacob and Salome
na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
went out and purchased body spice so they could anoint Jesus.
Hata alfajiri na mapema
Very early on Sunday morning,
siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini.
just at sunrise, they went to the tomb.
Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuviringishia lile jiwe mlangoni pa kaburi?
Just at sunrise, they talked to each other, Who is going to roll away that stone for us from the entrance?
Hata walipotazama
Even when they look at it,
waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa.
they saw that the stone, that stone has been already rolled away.
Nataka makofi na vigeregere.
Clap for the Lord.
Biblia inasema hata walipopatazama waliona ya kuwa lile jiwe, ule umaskini, yale madeni limekwisha kuviringishwa.
The Bible says, even when they look after that and they realize that that stone, that poverty, that debt has been rolled away.
Watu wamepigwa doro sana, wanajifanya wanafuatilia sana.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hata walipopatazama,
Even when they look at the entrance,
hata walipopatazama
even when they look at the entrance,
waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno.
they realized that that stone has been rolled away. And that stone was too big.
Wakaingia kaburini,
And they entered into the tomb.
wakaona kijana
And they find young person
ameketi upande wa kuume,
seated in the right hand side,
amevaa vazi jeupe.
dressed in a white cloth.
Wakastaajabu, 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 kwa sababu jiwe limeviringishwa kabla hawajapata msaada wa mtu waliyemtegemea kuwasaidia kuliviringisha ili waweke manukato.
And they were surprised. And they were surprised. And they were full of surprise because the stone were rolled away before they even get a help from a person they depended on to help them roll away the stone so that they can anoint Jesus.
Mstari wa 6, Biblia
The sixth verse, the Bible says,
inasema, naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu
and he told them, don't be alarmed. You are looking for Jesus of Nazareth, that of Nazareth, who was crucified.
yule Mnazareti aliyesulubiwa, amekwisha fufuka, hayupo hapo tena, hayupo hapa.
He isn't here, he is risen. He is no longer here. He is no longer here.
Tazameni mahali alipowekwa.
Look around the place where he was seated.
Lakini enendeni Mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya.
But go And tell other people, his disciple, and the Petro that he is on move to Galilee.
Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Glory to Jesus. Glory to Jesus.
Mpe high five jirani yako.
Amen. Amen.
Mpe high five jirani yako.
Amen.
Wale walikuwa ni wamama wa aina mbili, ni maarufu sana kwenye Biblia.
Those were women of two kinds, very popular in the Bible.
Wakati walikuwa na ule mzigo wa kuona kwamba wamekutwa na janga zito
When they had that burden, that they are facing a big burden within their soul, they didn't have peace.
ndani ya nafsi zao, hawakuwa na utulivu. Lakini katika mfumo wa mawazo walisahau mengi sana alivyokuwa amesema nao, kwamba anao uwezo mkubwa wa kulivunja hekalu, kulijenga hekalu, na akalivunja kwa siku 3.
But in their thinking, they forgot a lot of things, which Jesus said with them, because he had a very big to build again the temple and also break it within 3 days.
Na ilipokuwa wakati ule, baada ya maamuzi ya Mapilato
And within that time, after the decision made by the priest and taken to the cross
na kwenda msalabani na akaitoa roho yake, Biblia inasema hivi, kulikuwa kuna wamama wawili walikuwa ni wana majina ya kufanana.
and died from the cross, the Bible says that there were two mothers and they had similar names.
Sijui ni kwa nini hapo walikuwa na majina ya kufanana.
I don't know the reason why that they had the name that were similar, but the Bible is telling us
Biblia inasema kwamba yule mama mmoja alikuwa anaitwa Mariamu.
that one mother of the two, her name was Maria,
Yeye alikuwa amefahamika na walikuwa wameandaa manukato wakafukize pale uvumba kama ilivyokuwa mila na desturi ya Wayahudi.
and she was well known, and they prepared this so that they can anoint in the place based on their culture of the Israelites.
Mtu anapokuwa marehemu hawakuwa na perfume ya spray, walikuwa wanabeba uvumba wanaenda kuchoma pale ndani kwa ajili ya kutunza harufu ya kuoza, kule kuoza kusichafue hali ya hewa.
When someone is died, they didn't have the spray. They had some scent to burn it inside to make sure that there is a good scent, so that there is good scent in there.
Walienda wakimuwazia hivyo yule mkombozi wetu leo.
And they went while thinking that they are redeemer.
Walikuwa wanamuwazia hivyo yule kiongozi wetu leo.
They were thinking of their redeemer that way, of the leaders of that day.
Kwenye akili za kibinadamu walikuwa wanafanya mema, lakini kwenye mamlaka ya kimbingu Mungu asingekubali waaibike.
In their human mind, they were doing something good. But in the God didn't want to make them dirty.
Kama alivyo hakubali waaibike leo, ndivyo hakutaka waaibike wale.
Just like the way he's not going to make you. That is how he wanted them to be respected.
Lakini Biblia inasema alikuwa ni Mariamu aliyekuwa amenunua uvumba, lakini kulikuwa na Mariamu mwingine ambaye alikuwa ni mama yake Yakobo na binti anaitwa Salome, ambaye hakutajwa tena kwenye ile Biblia tunayosoma.
But the Bible says that was Mary, just at the spice. But there was another Miriam who was the mother of Jacob and Salome, who were never mentioned again in that Bible that we are studying today.
Biblia inasema kwamba hawa wamama wawili walipokuwa na uvumba tayari, wakaona hatua ya kwanza wamekwisha ielewa, wamekwisha fanikiwa.
The Bible says that the two men, when they had that spice, they thought the first step, that they already understood the first step, that they have already succeeded in the first step.
Lakini hatua ya pili ni nani atawaviringishia jiwe ambalo lilikuwa na ukubwa kuliko wao, lililokuwa na ukubwa kuliko nguvu zao, lililokuwa kubwa kuliko uwezo wao, linalohitaji msaada mwingine zaidi ya uvumba.
But in the next step, they had a question, who is going to lower the stone? Which were too bigger than themselves, that were too bigger than their energy and power, that were too bigger than their capacity, which need another support beyond the spice.
Biblia inasema ni nani atakayetuviringishia lile jiwe lililoko kaburini?
The Bible says, who is going to roll away that stone at the tomb?
Lakini wakiwa wana mawazo yao hawakusita kwenda kaburini kwa sababu walikuwa na uvumba.
But as they were in their thoughts, they didn't stop to go to the tomb because they had some saint.
Biblia inasema kwamba wakati wanakaribia kaburini wakakuta taarifa mpya tofauti na uvumba.
The Bible says that when they are about to enter to the tomb, and they received new information different from the spice, and they realized new information more than the perfume.
Wakakuta taarifa mpya tofauti na uvumba. Lile jiwe walilotaka msaada, ule ugonjwa waliotaka waponywe, ule umaskini waliotaka uondolewe, wasaidiwe kuuondoa, yale mateso waliotaka msaada yaondolewe.
The stone that needed to be rolled, the disease that they wanted to be redeemed from, the poverty that they wanted eliminated, to have the pot to eliminate it, every pain that they needed, the support for them to be released.
Walipolikaribia kaburi wakakuta jiwe limeviringishwa.
When they are about to the tomb, they realize the stone has been rolled away.
Walipokaribia Jesus Power Walipokaribia madhabahuni, wakakuta ule ugonjwa uliokuwa umeziba sikio, uliokuwa kwenye koromeo, uliokuwa umeharibu maisha.
When you And Jesus' power. When they go to the altar and they found that disease which stopped their from listening, which were at their throat, which destroyed their life.
Walipokaribia madhabahuni, wakakuta umeviringishwa.
When they stepped at the altar, they realized it was rolled away.
Ule umasikini uliokuwa kwenye maisha yao, wakidhihakiwa pango la nyumba, wakilala njaa, walikuwa wanaulizana, haya mateso tulionayo ni lini yataondolewa na ni nani atatuondolea?
That poverty which were at their life, when they are rejected for the tomb, when they are starving, they were asking to each other, this is the burden that we have, when are they going to end? And who is going to support us?
Biblia inasema wale wamama wawili waliokuwa na majina ya kufanana wakashare wazo moja, ni nani atakayetuviringishia yale mateso tulionayo, ule umaskini tulionao?
The Bible says those two mothers who had similar names, they shared one name. Who is going to roll away all the burden that we have, that poverty that we have?
Lakini Biblia inasema wakati wanalikaribia kaburi, wakakuta yale magonjwa walioyatakia msaada, ile nguvu ya kaburi haikuhitaji msaada wao, imekwisha viringisha ile kansa na presha, yale mateso yote, ile sukari na nyonga imekwisha viringishwa.
But the Bible says, when they were about to the tomb, they realized that diseases that they needed help, that energy of the tomb didn't need any kind of help. The stone has been rolled away. That cancer and the pressure, all the burden that diabetes has been rolled away.
Ninatangaza mchana wa leo, aliyekuja na umasikini umekwisha viringishwa.
I pronounce this afternoon, who came here with poverty has been rolled away already.
Ninatangaza mchana wa leo, aliyekuja na roho ya madeni imekwisha kuviringishwa.
I prophesy this afternoon, whoever came with a spirit of death has been rolled away already.
Ninatangaza mchana wa leo, aliyekuja na roho ya kukataliwa imekwisha kuviringishwa.
I prophesy this afternoon, whoever came with the spirit of rejection has been rolled already.
Ninatangaza mchana wa leo, aliyekuja na majini mahaba yamekwisha kuviringishwa.
I prophesy this afternoon, whoever came with sin mahaba has been rolled away.
Inua mikono, sema haleluya.
Say hallelujah.
Swali lao ni moja, lile jiwe ni nani atakayetuviringishia?
They had only one question. That stone, who is going to roll away for them?
Wanafika kwenye kaburi, wanakuta aliyekuwa ndani ya kaburi amekwisha liviringisha jiwe.
And when they get at the tomb, and they realize who was in the tomb has already rolled away the stone.
Yeye aliyekuwa ameitoa roho ndio aliyekuwa na uwezo wa kuviringisha jiwe.
The one who gave his heart, he was the one with the capacity to roll away.
Ninakutangazia mchana wa leo, wewe uliye una nguvu za kiume, ile roho iliyokuvamia leo inaviringishwa.
I prophesy this afternoon, the one who is out there now, the spirit that attacked you, today is going to be rolled away.
Ukirudi nyumbani kwako utakuta umeme umewaka.
When you are back home, you will realize that the Jesus is back.
Inua mikono, sema haleluya.
Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Sema tena haleluya. Ni maombi yangu na dua, kila mateso uliyokuwa nayo unawaza ni nani atakayeyaondoa.
Hallelujah. It is my prayer today. Everybody that you have, you are thinking who is going to help you?
Kitendo cha kukanyaga hapa, mateso yamekwisha ondolewa.
The fact of entering here, all the pain has been released.
Wamama wanauliza, ni nani atakayetusaidia kutuviringishia lile jiwe?
People are asking, who is going to help us to roll away that stone?
Ni nani atakayetusaidia kutuviringishia huo umaskini?
Who is going to help us to roll away that poverty?
Ni nani atakayetusaidia kutuviringishia hayo maradhi?
Who is going to help us to roll away that diseases?
Wakati wanaingia hapo, Biblia inasema wakamkuta yule kijana.
When they were getting there, the Bible is telling me, and they find that young person,
Mahali pengine inasema malaika.
and another person said an angel.
Wakamkuta yule malaika aliyekuwa amevaa sura ya ujana, akiwaeleza ya kwamba huyu mnayemtaka kaburini haishi kaburini tena.
They found that angel who were seated in the youth, who were telling them that the person you are looking here, he is no longer here.
Huyo mnayemtaka kwenye magonjwa hakai kwenye magonjwa tena.
The one that you are looking at diseases, he is no longer in diseases again.
Huyo mnayemtaka kwenye umaskini haishi kwenye umaskini tena.
The one that looking in poverty, he is no longer in poverty.
Huyo mnayemtaka kwenye maradhi haishi kwenye maradhi tena.
The one that looking at diseases, he is no longer living in diseases. Amen.
Ninatangaza kama nabii, ninatangaza kama nabii, kila mateso uliyoyapitia, kila magonjwa uliyoyapitia, kufufuka kwa Yesu leo kumeyaviringisha hayo magonjwa, kumeviringisha hayo madeni, kumeviringisha hiyo presha, kumeviringisha huo uvimbe.
I prophesy as a prophet. I prophesy as a prophet. Every trouble that you go through, every disease that you go through, the rising of Jesus today has rolled away all diseases, has rolled away all that, has rolled away your pressure, has rolled away all the swelling part.
Kama kulikuwa kuna uvimbe, kuna watu watatu na wasikia kwenye ulimwengu wa roho sasa hivi.
If there was any part that was swelling, I see about three people in the spiritual world now.
Wako watu watatu na wasikia.
There are three people I'm hearing that they had some swelling part somewhere at their bladder, and another person has some swelling on the right side.
Mmoja alikuwa na uvimbe chini ya kibofu chake, na mwingine alikuwa na uvimbe kwenye ubavu wake wa kulia. Sasa hivi akipeleka mkono, Roho wa Bwana ananiambia ule uvimbe umeondoka.
And now they put their hands. The God is telling me that God swelling has delivered.
Nimekuja kukupa habari njema.
I came to give you good news.
Kuna mtu mwingine Alikuwa na uvimbe kwenye sehemu ya kwapa lake, usawa wa kwapa lake.
There is another person Here who were swelled somewhere in their arm, somewhere in the armpit.
Saa hii ukipeleka mkono utakuta ukwapa limekaa sawa.
And now if you put your hands and your armpit will be finished.
Sikiliza nikwambie, kuna mtu mmoja chini ya paja lake la kushoto alikuwa akinyanyuka, kuna msuli umejikunja, na kila akiinuka ule msuli unakataa.
Listen to me now. There is another person here. On their side, whenever they step up, they feel like their muscle tighten. Whenever they stand up, that muscle is defying, refusing.
Bwana ananiambia ya kwamba ule msuli saa hii umenyooka.
And God is telling me now that that muscle has straightened.
Hebu ajaribu kutafuta.
Yeah, go and look around.
Ninapomaliza injili hii, kuna shuhuda ninaziona hapa.
When I'm finishing this service, I see testimony coming here.
Ninapomaliza injili hii, kuna shuhuda ninaziona hapa.
As I finish this service, there are testimony I see here.
Kuna mtu mmoja anadaiwa 360,000, amekuwa hana amani, anadaiwa 360,000.
There is another person here. All the 300,000 and the not peaceful. All the 300,000.
Bwana ananiambia ya kwamba utakaporudi kwenye himaya yako utakuta lile jiwe limeviringishwa, lile deni limeondolewa, lile deni limeondolewa.
And the God is telling me right now that when you are back at your house, you will find the stone has been rolled away. That debt has been rolled away. That will be rolled away.
Aliyekuwa anadaiwa 360,000, ninarudia tena hapa, aliyekuwa anadaiwa 360,000, 360,000, atakapotoka hapa atakuta limeviringishwa, lile deni limeviringishwa, lile deni limeviringishwa.
Whoever was in debt, 300,000. I repeat this. Whoever was in debt, 360, 360. When they leave this place, they will find the stone has been rolled away. That debt has been rolled away. That debt has been rolled away.
Kuna mtu mmoja yuko kwenye madhabahu hii aligombana na dada yake, yuko kwenye madhabahu hii hawasemeshani na dada yake, na kisa ilikuwa ni jambo fulani.
And there is another person here in this altar, fought with his sister, and he is here now. They don't speak to each other, and they had some issue.
Bwana ananiambia ile roho iliyowapiganisha amekwisha iviringisha.
And God is telling me that the spirit made you fight has rolled it away.
Leo mkirudi pale mtaanza kusalimiana.
And now when you get back there, you will start greeting to each other.
Biblia inaniambia yule Mariamu na Mariamu wa pili, mama yake Yakobo na mama yake na Salome, walipokwenda kwenye kaburi, yule malaika akawapisha akasema, liangalieni tatizo, liangalieni tatizo, liangalieni tatizo, liangalieni kaburi.
The Bible is telling me that that Mariam and another Mariam, the mom of Jacob and the mother of Salome, when they get to the tomb, and that angel separated and said, look at the grave, look at here, look at the problem, look at this grave, and look around.
Walipolichungulia wakashangaa jiwe limeviringishwa, lakini ndani ya lile kaburi na penyewe hayupo aliyewekwa.
And they were surprised that the Lord's soul was rolled away. But within the tomb, nobody was residing there.
Ninatangaza kama nabii, kila tatizo lililowekwa kuanzia saa hii ukilikagua utaliona ndani yako.
I prophesy as a prophet. Every problem that has been kept from this beginning, when you look around, you are never going to see it.
Yule malaika anasema liangalieni kaburi.
That angel is saying, look around the grave.
Anasema jamani, hapa hayupo tena.
And he is saying, hey, oh yeah, Jesus is no longer here.
Na mimi niwakumbushe ya kwamba hili tatizo lilikuwa ni la muda.
But I need to remind you that this problem was the problem, that disease and that poverty were seasonal.
Hayo magonjwa na huo umaskini ulikuwa ni wa muda. Uko kutoolewa kulikuwa ni kwa muda.
That not getting married, it was just a seasonal problem.
Utakapotoka hapa, jiwe limeviringishwa.
When you left this place, the stone will be rolled away.
Hilo jiwe limeviringishwa.
The stone will be rolled away.
Hilo jiwe limeviringishwa.
That stone will be rolled away.
Huo mshahara mdogo uliokuwa unaupokea, aliyekuwa ameweka jiwe akiwa kama kiongozi wako, akizuia ya kwamba eti usipandishwe mshahara, utakapoenda kazini siku ya Jumanne utakuta lile jiwe lililowekwa kwenye mshahara limekwisha viringishwa.
That small pay which we are receiving, the person who put the stone, who was sitting as a leader, striking you from getting more money, so that you cannot get more money. When you go back to your workplace, on the Friday, on Tuesday, you'll find that stone which were put at your salary has been rolled away already.
Hilo jiwe lililokuwa limeushika mshahara limekwisha viringishwa.
That is stone that was said in your salary, you will find it shelved.
Hilo jiwe lililoshika mahusiano limekwisha viringishwa.
That is stone which were concerning your relationship has been rolled away already.
Inua mikono yako miwili, sema limeviringishwa.
Cry, raise up your hands. Say, it has been rolled away.
Inua mikono yako miwili, sema limeviringishwa.
Raise up your two hands. It has been rolled away already.
Huyo bosi aliyezuia wewe usiende mbali, sasa hivi ameviringishwa.
That boss who struck you from going far now has been rolled away.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory to God.
Nataka nishuhudie jambo hili.
I want to testify one thing.
Kuna watu kadhaa mko hapa, mlifikiri jambo lako ni gumu, lakini kufufuka kwa Kristo leo kumeshaviringisha lile jiwe.
There are people in this group who thought that your problem is too big. But the reason of Christ has rolled away that stone.
Hilo jambo lililokuwa gumu limekwisha viringishwa.
That Problem that was too difficult has been rolled away already.
Wangapi wanayamini kwamba walikuwa na mambo magumu na sasa yameviringishwa?
How many people believe that they had a lot of difficult things and now been rolled away?
Watembeze high five kanisani.
Oh yes, high five to your neighbor.
Tembeza high five.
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 High five to your neighbor.
Yale mawe ya vita, yale mawe ya uhasama, yale mawe ya husuda, yote yameviringishwa.
That stone of defeat, that stone of war, that stone of rejection, all of them has been rolled away.
Yale mawe ya madeni yote yameviringishwa.
That stone of death, all has been rolled away.
Yale mawe ya vita yote yameviringishwa.
The stone of war, all has been rolled away.
Kuna mtu mmoja yuko hapa, ana gari lake moja limekuwa bovu kwa muda mrefu sana.
Someone is here. He has the car that is a little bit bad.
Kila akijaribu kulitengeneza linarudi kwenye hali ile ile.
And whenever he tried to fix it, the car go back to the same state.
Na sasa alipofika mwisho limekufa kabisa.
And now when they get to the end, the car died completely.
Na hilo limekaa hapo tu kama tu show fulani.
And that car stayed there, has been carried as a shock.
Nataka nikwambie, Bwana ananiambia kwamba kuna kitu anaenda kukifanya.
I want to tell you, God is telling me that there is something he's going to do about it.
Hilo gari linarudi barabarani.
That guy is going to regain its status.
Hilo gari linarudi barabarani.
That car is going to get back to the road.
Ninautuma upako kwenye gari.
I prophesy the anointment.
Ninautuma upako kwenye gari.
I'm sending the anointment in the car from this time.
Kuanzia saa hii kuna namna inafanyika pale.
There is a way that is being operated.
Hilo gari litatembea.
That car is going to start working.
Kuna mtu mmoja hapa ana ndugu wa kuzaliwa, yuko mahali amelala kwa muda mrefu, anaumwa.
There is one person here who have their blood relative somewhere sleeping for a very long time in sickness and have the big message now.
Ninautuma uzima hapa, ninatuma afya toka hapa kwenye madhabahu ya Jesus Power.
I'm sending an anointment from here. From this altar, that relative who is sick, before you leave this place, make sure you call them and you will hear the reason.
Huyo mtu anayeumwa, kabla hujatoka hapa, mpigie simu, utasikia ameinuka. Angalia hizi dakika, angalia hizi dakika, alafu utamuuliza ameinuka muda gani?
Look at the minute. Look at the minute now. And you're going to ask them, at what time did they reason?
Utaona ni hizi dakika ninazozitaja saa hii.
And you realize it is within this time that I'm announcing right now.
Yule ndugu yako wa tumbo moja ameteseka miaka mingi, lakini kuna dua umeifanya hapa, alafu ukamtaja na jina.
Your relative suffered for so many years. But the prayer you've done here, and you're going to mention their name.
Bwana ananiambia kwamba dua yako imefika, na kwenye ile sadaka ulitamka juu ya afya yake.
God is telling me now that your prayer have received within that offering. If you spoke of their health, you call them right now.
Ukimpigia simu sasa hivi ni ushuhuda wa Jumanne.
Oh yeah, it is Tuesday prophecy.
Bwana amekwisha mponya.
God have healed him.
Inua mikono, sema haleluya.
Cry, say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Tulisoma hii.
And there are people who have got some testimony now.
Mungu ameniambia saa hii tukisimama tu anafanya uponyaji.
And God have told me, right now when we stand up, He's going to release healing.
Kuna mabadiliko tayari.
There are changing already operating.
Kuna mtu kafutiwa deni.
There are somebody whose debt has been deleted.
Kuna mtu kafutiwa deni.
Somebody has their debt has been deleted.
Na kuna mtu ameponywa ugonjwa.
And there are somebody who has been relieved from disease.
Alikuwa na uvimbe chini ya kibofu.
Someone who has swollen behind their bladder.
Na mwingine alikuwa na uvimbe upande wake wa kulia.
Someone who had swollen on the right side.
Tayari saa hii ana ushuhuda.
And right now they have testimony already.
Na unapoona jambo hilo Bwana ameliondoa, mara mmoja uwe shapu kuwaona watumishi wa Mungu na kuambia Mungu ametenda.
And when you see God doing that for you, make sure that you are very sharp to go and speak with God's servant and give them your testimony.
Na hii sio ya kusikilizia kwa kufikiri kwamba itajirudia.
And this is not something that you need to wait about by thinking that it's going to repeat itself.
Unapoona haipo, ujue tayari haipo.
When you find it, it's not there. Be sure that it's not there.
Kuna watu wanne ninaonyeshwa sahihi, na mwingine umri wake ni mdogo, walikuwa na operation fulani.
We have four people here. God is showing me four people. One of them is very young, and they had some operation.
Sahihi wakienda kuangalia watakuta na ile mishono imefutika.
And right now, if they go and check it, and they will realize that has been perished already.
Sahihi wakienda kuangalia watakuta mishono imefutika.
So I encourage you to go and test again, because you will find your disease has been deleted.
Na kabla hujang'oa mguu eneo hili, ni lazima uthibitishe jambo hilo.
And if you leave this place, make sure that you testify about that.
Unaweza ukaenda mwenyewe, kama ni ngumu kuona, ukachukua na rafiki mmoja au ukachukua mtendakazi mmoja, ukaenda ukafunua lile eneo, utakuta operation imefutika.
You might even go yourself. If it is difficult to see, you can take your friend with you. Or you can take a servant of God here. And you can go and take out that. And you will see the permanent part has been deleted.
Na hasa iliyokuwa inatoka juu, iliyokuwa ya kwanza kuponywa ni ile iliyokuwa inatoka juu, alafu inakwenda chini.
And it was coming from high, about to be released, which One was coming from above, going downward.
Bwana ananiambia ya kwamba amekwisha isafisha.
God is telling me that it has been cleaned already.
Ukichungulia namna ile hautaona hata alama.
You have been cleansed already. You will never see even any scar.
Nilipokuwa naongea na Bwana akaniambia ya kwamba kuna mtu mwingine alikuwa na mwiba uliingia kimiujiza usawa wa katikati ya kucha, lile kucha la kidole gumba kwenye kidole gumba cha mguu, na pamekuwa panabadilika rangi, lakini ule mwiba uliingia usiku akiwa kwenye ndoto.
When I was speaking with God, God told me that there is another person here who had some thorn which was put spiritually between their nail and that nail and in their big toe, and the color started changing. But that thorn entered the night when they were in the dream.
Tangu hapo kile kidole gumba kinasumbua.
From that time, that thorn
Sijafunuliwa ni cha mguu gani, lakini ni kidole gumba cha mguu ambacho huwa kinapata kama sindano, inasumbua pale mara nyingi, na huwa kuna alama kabisa juu ya kucha, kuna kama alama kabisa.
was not prophesied which leg, but I know that the big nail which get like stitch, and you get stitched, and there is like a mark already on top of your nail. There is like a mark, and God is telling me now that that problem has been rolled away.
Sasa hii Bwana ananiambia hiyo ngoma nayo ameiviringisha. Inua mikono, sema haleluya.
Raise up and say hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Glory to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati naandaa, nilikuwa leo nigawe unga ambao bado uko kwa ajili ya maombi, na ninaona kama huu unga tuugawe siku ya Jumapili, leo tushiriki meza ya Bwana.
Yes, when I was preparing myself, amen.
Na nilikuwa natamani wakati huu naongelea hii, kuna mtu mmoja alikuwa na jino liliondoka kama sehemu ya alama ya kichawi.
Yeah, someone.
Lile jino liliondoka ni kama la pili kutoka mwisho kwenye gigo.
Yeah.
Na lile jino lilipochukuliwa lilichukuliwa kwa mfumo wa alama, japo uling'oa ukifikiri ni hali ya kitaalamu. Na lile jino ni la juu.
Amen.
Sasa hii ninapozungumza lile jino limerudi, hauna pengo tena.
As I
Peleka kile kidole chako.
speak, that it has been restored.
Unaweza ukapeleka kile kidole ukaprove hii kitu nasema jino la juu, kama sio la kwanza ni la pili.
Use your finger to look around.
Ukishika tu sasa ukipeleka kidole unalikuta lipo.
Yes.
Bwana ameviringisha ilizi iliyoling'oa.
God has restored your teeth.
Nasema Bwana ameviringisha ilizi iliyoling'oa.
God has rolled whatever.
Kitabu kile cha Yohana ile sura ya 11 na mstari wa 39, Biblia pia inasema Yesu akawaambia kwenye kaburi la Lazaro waliondoe jiwe, lakini wakati wa mauti yake wale walipokuwa wameenda kwenye kaburi walikuta la kwake limeviringishwa.
In John, in 11th chapter and 39 verse, the Bible says, Jesus told them that in the Lazarus grave, that they should load that stone. But during his death, when those people went to the grave and they realized his stone has been loaded away.
Kuna mambo mawili nataka nikuambie.
There are two things that I want to tell you,
Hii iliyobaki hapa ni ushuhuda.
which remained here in the testimony.
Hili jiwe lilikuwa limekaliwa na malaika
That stone was seated by the angel while it was being loaded
ikiwa limeviringishwa na likiwa pale kama sehemu ya ushuhuda,
and seated there as a testimony.
lakini la Lazaro lilikuwa limeondolewa, maana halikutakiwa kuwa hapo tena.
But the Lazarus one, it was taken away because it was never needed there anymore.
Mauti ya Lazaro
Lazarus' death,
ilikuwa imetunzwa kwa ajili ya kazi za mwili wa Kristo.
it was kept for the function of Christ.
Inawezekana ugonjwa ulionao leo umewekwa kama ushuhuda kwa ajili ya ndugu wanaotakiwa waokoke.
Maybe the disease that you're having now has been kept as a testimony for your relative who need to be saved.
Mungu anapomaliza kuliondoa hilo tatizo, kuna ndugu wengi watamwamini kwa ajili yako.
God is saying, I'm going to take away that problem. There are a lot of relatives who are going to believe Jesus for you.
Lakini jiwe lililokuwa kwa Kristo lile liliviringishwa, kwa sababu Yesu aliendelea kuzifanya kazi katika roho.
But the stone that was in Christ, it was loaded away. Because Jesus continued to continue to do work in spirit.
Lakini kwa sababu Lazaro alirudi akionekana kimwili, lile jiwe liliondolewa ili asipite siku moja akaliona lile jiwe, moyo wake ukasononeka.
But because the Lazarus came back in flesh, that stone was rolled away. So that one day when they pass by and look at that stone, because his heart will be sad, because Lazarus were there, the stone was rolled away completely.
Kwa kuwa Lazaro alikuwepo, lile jiwe liliondolewa. Ukisoma Yohana hii inayokueleza 11:39, jiwe la Lazaro liliondolewa.
When you read the book of John 11:39, the Lazarus stone was kept away.
Lakini ukiangalia hii Marko 16 mistari hiyo kuanzia wa kwanza, jiwe lililokuwa limewekwa kwa Kristo lenyewe liliviringishwa.
But if you look at Mark 16, from the first verse, the stone that was kept at the top of that stone were rolled away.
Kuna watu wako hapa leo watapokea uponyaji mara mbili.
And we have people in here today who are going to receive healing twice.
Kuna ambaye jiwe litaondolewa, ugonjwa hautauona milele.
There is someone whose stone will be rolled away, and you are not going to see your disease anymore.
Kuna ambaye litaviringishwa ili kazi za Mungu zitukuzwe.
And there is another person whose sin will be rolled away, so that God's glory can be glorified.
Inua mkono wa kulia, sema haleluya.
Hallelujah.
Inua tena wa kulia, sema haleluya.
Hallelujah.
Halafu simama kwa miguu yako, kuna kitu nasikia.
And stand by your feet.
Na kama uko uliyepokea ushuhuda na unaona una hofu juu ya nilichokisema, unaweza pia ukaja mbele ambaye umesikia kuna jambo limetokea tayari kwenye maisha yako.
And if there is someone who received the prophecy, if you have something, you can come across. If something happened in your life, come over.
Unaweza kuja mbele wewe uliyesikia.
If something happened, come over.
Kama kuna jambo limetokea, unaweza kuja madhabahuni ukaeleza kitu Bwana amefanya.
If something happened in your life, you can come to testify and tell us your testimony.
Wewe uliyepokea ushuhuda, wakati Mungu anasema na wewe, unaweza kuja mbele kwa ujasiri ukasema kilichotokea.
Whoever received the prophecy, when God was speaking with you, you can come here in confidence and share your testimony.
Bado kuna mtu amebaki kwa sababu ya mashitu mashitu, lakini kuna kitu nakisikia.
If there's someone remaining there because of any fear, but there's something I'm hearing.
Ukizembea kuja hapa kwa kitu ambacho Mungu amefanya, maana yake utajibebesha mzigo usio na sababu kuwa kwako.
If you delay to come over, while some God have done something, it means you're going to keep that weight, which is no longer needed to be there.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory to God.
Nataka kwanza tupate shuhuda alafu nilete meza ya Sijali Cosmas.
Jali Cosmas.
Nilikuwa na uvimbe upande wa kulia
Ndio.
I had some swelling on left side.
Ndio.
muda mrefu, ni mwaka wa 3
Mwaka wa 3 ukiwa una uvimbe.
This has been 3 years now.
Nikiwa na uvimbe.
Ehe.
Nimezunguka makanisa mengi, nimehangaika sana.
Ndio. Umehangaika sana.
I've been in a lot of places.
Mwili wangu na magonjwa mengi sana,
Ndio.
My body had a lot of diseases.
lakini uvimbe nimekaa tu pale nikaona hamna uvimbe,
That swelling. When I was seated there.
Umekaa tu pale ikawaje?
hamna uvimbe, hamna,
Hamna uvimbe. Hamna uvimbe. Bwana ameuviringisha.
hamna,
Bwana ameuviringisha.
hamna uvimbe, hamna baba.
Hamna uvimbe. Mpe Bwana makofi kwa matendo makubwa.
Amen.
Hamna uvimbe.
Hamna uvimbe, nikipapasa hamna uvimbe, hamna.
Wanasema hakuna uvimbe. Ukishika hauoni tena. Ulikuwa sehemu gani?
Hapa mkono wa kulia,
Hebu mtendakazi ashike mara moja tuhakikishe.
hapa, hapa.
Hapo hamna.
Hamna, hamna baba.
Hamna. Mpe tena Yesu makofi.
Amen.
Mpe Bwana makofi na vigeregere. Mungu akulinde na kukutetea. Mungu akuheshimishe na yaliyobaki yote yatafutika. Bwana ameviringisha uvimbe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Antonia Yuda.
Ndio Antonia Yuda.
Mimi kwa kesi ya operation, mimi nilifanyiwa operation na operation yangu ilikuwa na changamoto sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, ile alama imefutika, haipo tena
Ndio. Ndio. Sawa. Hauioni alama kabisa.
Amen.
kabisa.
Mpe Yesu tena makofi. Mwanzo
Nilimchukua huyu mama, tulienda wote kule, maana ningeenda na hawa watumishi ningesema tumekula njama. Nikamchukua huyu asiyejulikana, kaenda kule nikamuonyesha, hatimaye kaniambia mbona sioni kitu.
ukamchukua yule. Ndio. Hebu njoo mama. Kweli anavyosema.
Amen.
Kweli anavyosema.
Ndio.
Umemenda ikawaje?
Nimeenda akanionyesha, akaniambia angalia hapa operation yangu. Nikamwambia mbona sioni, mshono umefutika hapo, kuna ngozi.
Mpe Yesu tena makofi na vigelegele.
Amen.
Asante sana. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Asante, asante. Na wewe?
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa jina naitwa Mwajuma Malimusi,
Mwajuma Malimusi.
natokea Kitunda.
Ndio.
Na mimi pia nilikuwa na operation na ilikuwa na uvimbe pembeni, lakini vyote sasa hivi vimekaa sawa.
Hebu mpe tena Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah.
Na
Ngoja, ngoja. Yaani ulikuwa na vitu viwili. Cha kwanza ilikuwa ni operation.
yes.
Ilikuwa imekaaje mfano?
Imetoka kwenye kitovu mpaka chini.
Na nimeisema ile operation. Imetoka kwenye kitovu kwenda chini.
Yani mimi walinipasua mpaka kitovu.
Walipasua mpaka kitovu. I say. Na ilikuwa siku zote unaziona alama zote.
Alama nilikuwa naziona kubwa kubwa, sasa hizi yani pamekuja Pamefunga hivi.
Pamefunga hivyo. Haleluya. Mpe tena Yesu makofi na vigeregere. I say, alafu uvimbe ulikuwa eneo gani uvimbe?
Hapa.
Ulikuwa pembeni. Chini ya kibofu manake. Na ulikuwa ukishika unauona.
Nilikuwa nasikia maumivu kabisa. Hamna kitu.
Hamna kitu. Jamani, mpe Bwana makofi na vigeregere. Asante. Asante, asante. Amen. Amen. Ubarikiwe mwanangu. Endelea kumwamini Mungu, ataendelea kukutetea.
Amina. Amina. Amina.
Amen. Karibu mwingine, karibu. Umerudi tena bibi. Mungu ni mwema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi nilikwambia tu kuna kitu kinauma hapa.
Ulisema kitu kinauma wapi?
Lakini sasa hivi nasikia kimepona. Na hapa imeondoka.
Ulichosema tulisema kimebaki kimoja.
Sasa naisikia safi.
Unasikia safi.
Amina na amina.
Amen.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Unasema umepona.
Nimepona. Nilikuwa linauma kutoka hapa linakuja hapa. Na mshono mwingine nilipasuliwa siku nyingi, lakini sasa hivi sina. Namshukuru Mungu.
Hebu mpe tena Yesu makofi.
Amen.
Amen. Amen.
Asante. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, namshukuru tu Mungu.
Amen. Aendelee.
Nashukuru madhabahu haya yameniwezesha kila jambo.
Amen. Amina. Mpe tena Yesu makofi. Nenda kakae mama yangu. Bwana azidi kukutia nguvu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Natokea Buguruni, naitwa James Michael Masi, ni Roma Mkatoliki, nimelikataa tena.
Ndio.
Nimekuja tena, nilisikia leo asubuhi nimeamka 11 nikasikiliza redio.
Ndio.
Mimi nimepata matatizo makubwa sana. Nimepitia misukosuko mingi mpaka dakika hii.
Ndio.
Mpaka nimefika kwenye madhabahu hii. Naomba Yesu anitendee.
Wewe huna ushuhuda, hamna kilichofanyika sasa hivi.
Ushuhuda kilichofanyika, alikuwa naona giza, sasa hivi naona vizuri.
Yaani wakati unakuja ulikuwa unaona giza.
Na giza, macho anaona vizuri.
Sasa hii macho yanaonekana. Mpe Bwana makofi.
Amen.
Ushuhuda mwingine, kazi alikuwa anatafuta.
Ndio.
Nimepata message sasa hivi nahitajika nirudi kazini.
Mpe Yesu tena makofi.
Amen.
Mwanangu utaniona, Mungu atakutetea. Lazima kieleweke mwanangu. Sasa ni mara yako ya kwanza.
Ni mara ya kwanza kufika hapa.
Ni mara ya kwanza kufika.
Ndio.
Na Mungu ametenda mara ya kwanza.
Amen.
Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Amen. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu hapa, yeye ni ushuhuda kuhusu kutendewa habari ya uvimbe.
Ndio.
Jana alipiga simu akasema kwamba ana uvimbe, lakini alipofika hapa wakati baba unaendelea kusema kwamba kuna wenye uvimbe watakuwa wamefunguliwa, yeye akasikia kama maumivu fulani hivi katika lile eneo lenye uvimbe, akasikia shoo.
Bwana
Baada ya hapo
Amen.
mpe tena Yesu makofi na vigelegele.
amepona.
Hebu aongee. Hebu aongee na yeye mwenyewe kidogo. Ilikuwaje mwanangu?
Yaani nilipokaa hapo nasikia shh.
Ulivyokaa.
Mara moja shh.
Bwana. Ukasikia Mpe Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Haleluya. Amen. Asante. Mungu atukuzwe. Sema amina. Na kila aliyoko hapa kuna kitu kimetendeka.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka maandalizi ya meza ya Bwana kwa ajili ya haraka kabisa, miujiza inaendelea tu. Sema amina. Jumanne, sema amen.
On Tuesday,
Jumanne, sema ehe. Kuna jambo nataka nifanye. Sema haleluya.
there is something I want to do on Tuesday.
Kila ambaye anataka aone Mungu akifanya vitu live kwa maisha yake,
Whoever wants to see God do miracle through their eyes should come on Tuesday.
aje Jumanne. Aje Jumanne.
They should all come on Tuesday.
Kuna kitu nataka nifanye.
I'm going to do something
Hii nguvu ambayo Mungu ameiamsha, nilimwambia Mungu jambo moja, kwamba lazima tuikomboe jamii.
so that this power that God has risen, I want to tell God one thing, that it is a must to redeem the community.
Nilikuwa namuomba atupe TV
I was praying for God to give us a television so that we can reach the world with his power.
ili tuufikie ulimwengu kwa matendo makuu ya Jehova. Na leo tuko hewani, Mungu ameanza kufanya mambo makubwa.
And today we are live. God is working miraculously.
Dunia nzima itashuka mahali hapa ili Mungu akawatetee.
The entire world will come here so that God is going to defend them.
Sema amen.
Say amen.